Cha kwanza napenda kuwafahamisha Watanzania kwamba leo Singida United imefanya usajili mwingine, usajili ambao kimsingi tunajivunia. Tuna mchezaji huyu hapa. Huyu anaitwa Michel Rusheshangonga. Huyu ni captain wa timu ya APR, anatokea klabu ya APR, lakini ni beki namba 2 wa timu ya taifa ya Rwanda. Kwa leo ndo amewasili kwenye klabu yetu ya Singida United. Tulishafanya naye makubaliano tayari. Ni usajili wa miaka miwili. Ni usajili wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Singida United. Na leo amewasili hivi hapa saizi tuko airport, anaunganisha kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuungana na wenzake. Alichelewa kidogo kwa ajili ya maandalizi kwa sababu ligi yao imechelewa kuisha. Lakini hapo tunaye Danny Usengimana. Danny Usengimana huyu ni mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo kwenye ligi kuu ya Rwanda, na hivi saizi anaelekea naye Mwanza kuungana na wenzake. Amechelewa kwa sababu alikuwa na tuzo ya kupokea the Golden Boot kutoka Rwanda. Kwa hiyo tumemsajili, ndo striker wetu namba 10 kutokea timu ya Polisi FC ya Rwanda. Ameingia mkataba wa miaka miwili kuitumikia Singida United. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Tanzania na tunawakaribisha sana wote wapenzi wa mpira waendelee kutunga mkono, waiunge mkono Singida United. Unaweza kuona aina vifaa tunavyovishusha. Huyu yuko national team, ni timu ya taifa ya Rwanda. Huyu national team, timu ya taifa ya Rwanda pia. Na wengine tunao wachezaji karibu wanne alikuwa African. Kwa hiyo tunasuka kikosi ambacho tunaamini kitaleta ushindani. Ushindani kwenye mpira wa nchi, ushindani kwa maana ya kubadilisha taswira ya mpira wa nchi. Watu wameshazoea kelele za hawa watu wawili, lakini hata sisi tunatamani kufanya kitu cha tofauti kwenye mpira wetu. Kwa hiyo Tanzania tuunge mkono, waunge mkono wachezaji wetu wa kigeni, waunge mkono wachezaji wetu wazawa, tulete mabadiliko kwenye mpira wetu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo limetokea hapa airport. Singida United tayari iko Mwanza kwa ajili ya kambi, imeshaanza pale. Leo wametrain pale. Kwa na kesho anaendelea, lakini pili tunategemea kurudi Rwanda siku sio nyingi kwa ajili ya mechi mbili za kirafiki. Tunaenda kucheza na Polisi, tunaenda kucheza na APR, lakini pia tunawafuata Azam. Azam hapo kule tayari. Kwa hiyo tunawafuata kwenda kucheza nao timu ya kirafiki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Singida United, nasema asanteni waandishi wa habari kwa msaada wenu.